Hi, hi, hi everyone. Today nimepotea kidogo. Sijaleta zile analysis venye zinafaa ziletwe. Kwanza nita brief analysis ya Senior Dave. Baada ya hapo ndio nitaenda kwa analysis ya Bella na WSJ and what Kibe did. After that wamevamia Kibe wakafanya venye walikuwa wanataka. Sasa ndugu yangu, acha nikwambie kitu moja. Police threatening a police ni kama unafanya kazi bure. OCS is just a title. OCS is just a title, ile cheo umepewa zaidi, lakini you can't threaten me ati I'll be. Sasa umetafuta njia yote, umeua bwana, hata bwana sidhani kama amekufa, umemuua, umeacha hiyo. Sasa umesema amechukua public gun. That's not the point. Unatumia Kibet vibaya na Kibet will come to regret. Kibet will come to regret in his life. He will never like it. Kibet will never like it in his life. Let me tell you that for free. That Kibet will never like it in his life. Kibet will never like it in his life. Mumefanya zote, umejaribu hii, umejaribu hii, nimejaribu hii, imeshinda nyinyi. Sasa umesoma, umeona, umekuja na story ingine ambayo haitaenda mahali. It won't go anywhere. Sisi tumeona wengi wametishia Senior Dave, mwishowe wanapotea. Sasa hivi vitisho baridi pelekee nyanyako. Wewe OCS, I'm addressing you. Wewe ni mjinga sana and you are very stupid. And mimi nimekutamani sana. Huyo Kibet unatumia, he will come to regret. I'm giving him only 1 week. He will come to regret. He will come to regret. Hiyo case. But mimi hiyo nilijua asubuhi. I knew what was going on. Umeona sasa hiyo ndio njia ya kushika Fred. Fred huwezi shika, huwezi. Kwanza Fred akona point. Hiyo bunduki hakuenda kuiba. Yeye pia alipewa na OCS mwingine. Sasa huwezi kuja hapa ati sasa bunduki, anyone can use bunduki so long as you have a license. Kwanza hiyo bunduki ilikuwa na license. Sisi tujui sheria. Hiyo bunduki ilikuwa na license. And why bunduki? Kwa nini hiyo bunduki? Why did Fred give Senior Dave that bunduki? Do you know the reason? For security purposes. Which security? Mahali walikuwa naenda kutafuta baba yake mzazi na ofisa mwingi, ofisa, government officer. Government officer amepotea na mwezi toka muende muangalie. So Fred akichukua mtu ambaye anaweza msaidia na nyinyi wenyewe mmekataa kupeana backup. Mmekataa kupeana backup. Then you want to arrest a DCI, AICC, someone who has fight hard to get Senior Dave's father and to get his colleague. My friend, sisi sio wazimu. Hiyo kesi hata kuenda, hiyo kesi hata mara my friend bwana, you are very stupid. Kwani hiyo bunduki ilikuwa yako? Kwani Kenya ni yako? Oye, wewe stupid OCS, hii Kenya ni yako? Jaribu. Umetujaribu, umejaribu, jaribu. Ati nya, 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 nya. Unakaa kama bra ambayo imekatika. Unakaa kama bra ambayo imekatika. Wewe OCS. Kichwa inakaa kama kichwa ya paipai. Unakaa kichwa yako inakaa kama paipai.
Umekanyaga live wire na utajuta. Utajuta ndugu yangu. Utajua kumbe serikali, wewe sio serikali. Utajua kumbe law itafuata mkondo yake. Tutafuata law. Na hakuna mtu ambaye anakuweka juu ya sheria. Unasema Dave aliua, wewe uko na evidence? Hiyo bunduki iliua, wewe uko na evidence? Na wewe ungeenda kwa gaidi, gaidi mwenyewe kuna bunduki. Wewe unafanya nini? You are allowed to kill someone ambaye ako na silaha na wewe uko na bunduki. Stupid. Wewe unatuambia nini? We, bro. Mimi you are not my boss. Mi boss yangu ni wananchi. That's my bosses. Boss yangu ni wananchi kwa sababu tunakula ushuru ya wananchi, pesa ya wananchi. Wewe unatuambia nini? Tunataka kufunga Senior Dave Studio. Utawezana? Ya tunakuacha sasa, wezana kama utaweza. You will know what you don't know. Utajua kitu ambayo hujaijua. Sisi tumeona wengi wanakuja na kiherehere hivi, mwishowe tunapotea. Unatuambia nini wewe? Wewe nikikupata wewe, kama kuja na bunduki hata AK urudi.